Fath, kwamba nusura ya Mwenyezi Mungu pamoja na ushindi itakapofika, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi, kwamba mtawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa huyu mtu wa 14, wa 15, kumradhi, ni kundi hilo, watu huyu mtu wa 15 ni kundi vile. Kwa hiyo ukiona hivyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, basi msabihi Mola wako na umtake msamaha, kwa sababu innahu kana tawwaba, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba. Na raha zaidi katika nyakati ambazo Mwenyezi Mungu hujibu dua pasipo na hijabu ni wakati mtu akiingia katika Uislamu. Ndugu yangu, kuingia katika Uislamu ni maneno. Hatutaweza kuzamishana katika maji kwa sababu hatujui uwezo wako wa pumzi wala afya yako ina uwezo vipi wa kustahimili baridi. Sema a'udhu billahi mina shaitan rajim, bismi llahi rahman rahim.
Auzu billahi mina shaitani rajim. Bismi lahi rahman rahim.
Hapo umemlani Mwenyezi Mungu, umemlani sheitani na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sheitani mwenye kuwazuia watu kuijua haki. Sasa unaingia katika Uislamu kwa kusema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allahu
alla ilaha illa Allahu wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
anna Muhammada rasulullahi. Takbir! Kwa maneno hayo tayari umekwisha kuwa Muislamu, lakini tafsiri ya maneno hayo, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye
ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu yale ya Isa sio Mungu
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu yani Isa sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu,
wala sio mtoto wa Mungu,
ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
kwa wana wa Israeli. Waislamu takbir! Labda ndugu yangu, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaswali kanisa gani?
Roma.
Alikuwa ni Roman Catholic. Roman. Asante. Katika Uislamu kuna majina mazuri sana. Mfano, huyo nyuma yako alikuwa pasta, yeye sasa hivi anaitwa Ibrahim. Huyo anaingia hapo anaitwa Shafi. Alafu mimi hapa naitwa Abdallah. Huyo alikuwa anaitwa Shafi, mimi naitwa Abdallah. Unaona bwana? Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri. Hayo ni mfano tu. Wewe ungependa uitwe nani katika majina mazuri ya Kiislamu?
Kasi.
Kasim. Takbir! Ni moja ya majina ya watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ukiwa katika Ukristo alikuwa anaitwa nani?
Elia.
Alikuwa anaitwa Elia. Inshallah. Karibu sana katika Uislamu na ndugu yako huyo mwenyeji wako. Unaona bwana, hakuna safari inakosa mwenyeji. Huyu ndio mwenyeji wako. Unaona bwana, kakutangulia kuingia katika Uislamu. Sasa anakupa na hidaya hiyo. Bwana, anakupa hidaya. Maana bahati nzuri hizi kanzu nyingine zilitoka kwenye msikiti wa Sheikh Abubakar Kada. Na Sheikh Abubakar Kada siku hizi tunamjua msimamo wake. Unaona bwana, msimamo wake ni sasa ukiona imekuwa fupi usishangae sana. Sallallahu ala Muhammad. Lakini uzuri XP anazo ndefu, atakuletea ndefu. Unaona bwana? Hii badilishe mapema.
Atakosa pumzi huyu.
Atakosa pumzi. Unajua hizi nazo bwana kuvaa kwake zinataka maarifa kidogo. Unaweza ukashangaa kila ukiingiza inagoma. Alafu bahati mbaya ukakutana na mtaro. Sasa wakati wa kuruka mtaro, hii ina tabia ya kukurudisha nyuma. Unaweza ukapiga papa afu inakurudisha nyuma papa. Unaona bwana? Katika kuruka mtaro inatakiwa uipandishe kidogo, hapo ndo mguu unakuwa na hatua pana. Hii pia sio sahihi. Waislamu takbir. Takbir. Naam. Tumsikilize ex mwimbaji kwaya, pasta wa zamani huyu.
Mtaalamu wa kuimba inshallah, Saganga Mganga Ibrahim, karibu.
Takbir!
Naam. Baada ya takbira, kabla hajaingia huyu bwana, hebu tumpokee basi. Kishapendeza.